Ndio umeanza ukarabati. Na ukarabati ulipoanza, fundi, kwa sababu tunatumia local fundi, na maana material vifaa vinanunuliwa na halmashauri, yule fundi anakabidhiwa vifaa kwa maana ya kuendelea na kazi. Changamoto ilipojitokeza hapa katikati, kwa sababu na yeye fundi hawezi kufanya kazi peke yake, alikuwa na wasaidizi wake, na wamefanya kazi wakapiga plasta huku kwa nje. Walipoanza maandalizi ya kuanza kazi za ndani, wakawa wanahitaji fedha, wale wenzake wakaanza kumuomba fedha, na nafikiri kwa vile sijui alishazoea kufanya kazi kwa watu binafsi, anafanya kazi muda huo anapata fedha yake. Baada ya kutuambia anahitaji fedha, tulichomwambia kwa sababu kwenye mkataba kuna 20% ya kuomba kama advance, tukamwambia afanye utaratibu huo, na utaratibu huo aliufanya. Kwa hiyo fedha iko kwenye taratibu za malipo, na baada ya kuanza kulalamika kwamba bado fedha inachukua muda mrefu, tuliweza kufanya utaratibu wa kumkopesha fedha kiasi ili aendelee. Na hiyo fedha tumemkopesha juzi tu hapa, tumemwezesha. Kwa hiyo nafikiri ndani ya kesho anaweza akaendelea na hii kazi ya kumalizia hiyo kupigaji kwa ndani.
Mkataba wake unaanzia lini na kuishia lini?
Mkataba sikumbuki unaanza lini na unaishia lini, kwa sababu waliingia mkataba na afisa manunuzi, ndio anajua mkataba unaanza lini na unaishia lini, lakini mara nyingi huwa ni siku 30 kwa ukarabati mdogo kama huo.
Mmetengewa fedha kiasi gani hapa?
Ikawa milioni 3 na point
Milioni 3.
kama na laki 4.
Lakini sasa Hafsa,
Na mmeshamlipa ngapi sasa?
Hajalipwa fedha yoyote, ndio aliomba ile advance asilimia 20.
Labda tuseme hivi mtaalamu, kwa kweli yani ni hatari, yani hakina mazingira ya kumvutia hata yule mteja. Tukaona pia ule ujenzi unaenda kwa kusuasua. Hivi kwa hali hii tutakusanya mapato?
Kweli kwa upande wa choo mle ndani ya uridhishi, ndio maana tukaamua kufanya ukarabati mkubwa, na tunatoa masinki yote yale, tutaweka flushing system kwa maana ya mtu akiingia chooni anaweza anakaa na uwezo wa kuflush, anasafisha kwa kubonyeza ile tenki inasafisha. Na huku bafuni tumeweka zile bomba za kuoga huku kumesimama zile shower rolls, na tutafanya partition hapo katikati ili angalau mabafu mawili yapatikane, ili huduma tuiboreshe zaidi.
Nimeona pale kwenye bafu, upande wa bafu kuna pazia pale, endelea kuliacha ama utaweka mlango pale?
Dirisha aluminium, na hapo katikati hilo pazia litaondoka, na labda tusize baadaye tutaingia mle ndani nitoe maelezo tuweze kuelewana. Hapo katikati ya hilo bafu tutatenga, tutafanya partition ili yapatikane mabafu mawili, kwa sababu pale kwa mfano sasa hivi hamna mtu akiingia pale kuoga, hata ile nini wanaita privacy haipo tena, kwa sababu mtu kwanza yani pazia lenyewe liweze kupeperishwa na upepo, mtu akaonekana na anaoga na yenyewe ule utu haupo.
Alafu haifai.
Kwa hiyo tumeamua tutaweka mlango pale, tutaweka partition yapatikane mabafu mawili. Kwa hiyo kwa wakati mmoja unaweza kuingia watu wawili, tofauti na sasa.
Lakini mtaalamu au kwa maswali yangu, wewe mwenyewe umekiri kwamba mkataba unaweza kuchukua mwezi mmoja kwa matengenezo madogo kama haya. Kwa makubaliano na huyu bwana, sasa hivi ni muda gani?
Na siku kama 10 na kitu.
10 na kitu, maana nusu tayari.
Ya nusu tayari.
Unatuahidi nini sasa ili kusudi na sisi tuone kwamba hii kazi kumbe itamalizika kwa muda mwafaka?
Yaani na waheshimiwa madiwani, ndani ya mwezi huu kazi itakuwa imeshakamilika kwa kila kitu, ikiwa pamoja na rangi na tiles.
Mwezi huu
Mwezi wa tano.
Leo tarehe 5.
Mbona kama siku nyingi sana kazi inaendelea au shida nini?
Changamoto niliyosema ni hao mafundi wetu, kwa sababu angekuwa na mtaji kidogo, ina maana hii kazi angeifanya mpaka akamaliza, afu baadaye ndo akapewa hiyo fedha yake. Unaona? Kwa sababu amefanya kazi alipomaliza kwa nje tu kupiga lipu, akasema jamani, alikuwa anafikiri labda kuna mtu ana pesa keshi kwamba naombeni hela. Tukamwambia utaratibu wa serikali hauko hivyo, tunahitaji kuandika barua ya kuomba fedha advance ambayo ni 20% ya mkataba wako.
Kwa hiyo ndio hicho alichokifanya, lakini bado akawa analalamika, bana, hao watu wananisumbua. Nafikiri kwanza nimeshachukua ile nini fedha. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, kwa hiyo tunamtafutia hela kidogo kumkopesha. Yaani ile ni binafsi, sio ni ofisi. Kwa hiyo tukawa tumempa.
Lakini mtaalamu, ina maana wakati mnaingia naye mkataba hamkujua kwamba uwezo wake huyu bwana wa kifedha ni mdogo au ni mkubwa? Kwa sababu mbona kuna watu wengi tu wakandarasi ambao wana uwezo mkubwa, mtu ambaye ana uwezo wa kazi ya huduma ya wananchi kama
Kwa sababu mheshimiwa aliyeomba kwa bei ya chini ni yeye. Kwa hela ya ufundi ana kama 700,000 hivi nafikiri. Ndio aliyetenda. Wengine waliomba kwa bei iko juu, 800,000, 900,000, milioni. Kwa mara nyingi mtu wanapotuma maombi tunaangalia mtu mwenye bei nafuu kidogo ndio tunamchagua.
Hata kama ana uwezo mdogo wa kazi, bajeti iwe ndogo.
Sasa uwezo mdogo huwezi kujua kwamba ana uwezo, yani ule uwezo mdogo sio wa kazi, kazi anafanya. Uwezo mdogo wa fedha, yani maana kuwa support wale wanaomsaidia ile kazi ni changamoto.
Sasa nyinyi wakati mnaweka naye mkataba hamkumhoji hayo maswali kwamba ehe, kazi yetu una uwezo kiasi gani na unaweza ukafanya mwenyewe mpaka kufikia ile asilimia ambayo utakuwa na uwezo wa kupewa hela.
Yeye alisema ana uwezo wa kufanya kazi.
basi
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachoangalia hapa, kitu ambacho huwa kinasumbua sana tunapoangalia kwamba malinganisho ya bei, unaangalia mtu mwenye bei ndogo ndio mnayemwajiri, wakati labda pengine yule mwenye bei angalau inayopanda panda kidogo juu ndio mwenye uwezo wa kuweza kufanyia kazi kwa haraka. Hii kazi ingekuwa imeisha kwa haraka, si tungekuwa tumeingiza pesa ile ambayo tunaiona kwamba nyinyi mnatuletea hasara kwa wananchi.
Lakini nafikiri taratibu za manunuzi na za zabuni sidhani kama zinaruhusu kuchukua mtu mwenyewe. Vinginevyo unaweza kutengeneza hoja, sijajua, mimi si mtaalamu wa manunuzi. Kwa sababu unaweza kumchukua juu, unaweza kusema na nini hapo, kwa nini msimchukue huyu ambaye ni bei ya chini? Matokeo yake sasa mnaonekana kama tunaingizia hasara halmashauri, kwa sababu mnachukua wa bei ya juu mnamwacha wa chini ambaye na kazi hiyo angeweza kuifanya.
Sasa muone kwamba sasa hivi ndio mnatuingiza hasara zaidi, kwa sababu choo hatufanyi kazi, hajamaliza kujenga, kwa hiyo hatupati mapato hapa.
Mapato hayapatikani.
Yeye anasubiri hiyo posho yake tu aliyoitaka, lakini sisi hatuingizi, ametuchelewesha.
Mheshimiwa, nafikiri kama nilivyoahidi, kazi nafikiri kesho ataendelea na kazi kwa sababu tumeshamsupport kwa namna hiyo, wakati anasubiria ile fedha ambayo iko kwenye mkataba wake.
Sisi tulikuwa tunafikiri kwamba wiki 2 hii kazi imeisha, wiki 2 kazi ishe, hamna jengo hili ndogo sana.
kama ana siku 15 kwa wiki mbili, sita itakuwa mwezi mzima.
Lakini mnatuchelewesha mno. Yaani inatupa shida. Nyinyi ndio viongozi tunawategemea wataalamu wetu, lakini mnatuangusha. Mipango umeisema mizuri sana kwamba nataka turekebishe hapa, tuweke mfumo wa maji wa kutoka, tugawe mabafu. Mpango ni mzuri mno. Lakini leo sasa inachukua muda mrefu mno. Kuna shida gani jamani? Nyinyi ndio tunawategemea. Kwani kuna shida gani? Nani anayekwamisha hii mipango? Si mtuambie sasa. Kama pesa zipo, mmeshatenga fedha. Kwa nini shughuli haziendi? Mimi nimeshafika hapa, si unasema wewe nimefika zaidi ya 13 watu wanafanya kazi hapa. Mimi leo nilikuwa nitakuta mambo yamebadilika.
Na taarifa
Leo nimekuta kama nilivyokuta siku ya wanapiga piga vilipu vya nje hapa. Mpaka leo hamna kitu kinachofanyika jamani hapa. Kuna nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaifanyia kazi, utaona mabadiliko ya muda kuanzia kesho.
Jamani, mimi wiki mbili nakuja hapa.
Sawa,
Wiki mbili tu nakuja hapa nikute pameisha hapa.
haina shida sana.
Fanyeni kazi jamani. Tunawapenda sana lakini kwa hali tunavyokwenda hivi
Baba tu
Tuangalie.
mnatuangusha.
tuangalie.
Asubuhi hawa na shughuli zake anafanya hapa, anafanya hapa, ikifika saa 11, saa 12 anaondoka. Asilipe. Sio kama muone mwingine ameingiza tu gari yake amelala. Yeye mbona ameingia hapa amefanya shughuli zake hajatoza kitu chochote au hujaelekezwa hivi?
Uliokuta ndo tulikuwa tunatoza watu waliyelala.
Akiingia tu na kutoka yeye huru tu atakachofanya hamna.
Yeye yuko huru. Na hiyo kwa uzoefu ni kwamba wengi wao sisi hapa Igunga wanapapenda kwa sababu na wanasema kwamba tunakuwa tunajitahidi kuja kulala hapa kwa ajili ya kwamba hamna usumbufu. Wengine wanaingia kwa ajili ya kuoga, wengine wanaingia kwa ajili ya choo, na wengine wanaingia kwa ajili ya chakula na nini, muda wa mchana. Sana sana huwa wanaingia kwa ajili ya mwingine kuoga, mwingine kula chakula, mwingine kwa ajili ya mambo.
Labda ana pancha au anashusha mizigo, kwa sababu hapa ndio sehemu ya kushushia mizigo, hamna sehemu nyingine ya kushushia mizigo.
Kwa hiyo wanashusha tu wanaondoka. Eti kaka, wakiingia tu wanaingia, wakishashusha, wakimaliza wanapiga buti wanaondoka, hamna chochote.
Kama ulivyouliza kwamba kuna watu wengine wanaingia na malori yao hapo wanakaa kwa muda mfupi. Kama mnavyofahamu, tunatoza hivi vyanzo vya mapato au tunakusanya mapato kwa kufuata sheria ndogo zile. Kwa hiyo ndio nakuta hapo kuna madhaifu fulani kwenye hizo sheria ambazo ziliwahi kutungwa za mamlaka ya mji mdogo tunazozitumia kutoza. Ukikuta kwenye miji mingine ukiingia tu stand au ukipaki sehemu fulani tu kabla ukisha simama tu na gari lako hapo hapo unamuona mtoza ushuru anakupatia risiti. Kwa nafikiri iko haja sasa, kwa sababu nyie waheshimiwa madiwani ndio watunga sheria. Katika sheria zetu ndogo ambazo tunazitumia kukusanyia mapato tuje tuzirekebishe, kwamba mtu akiingia hapa angalau nani alipie, kwa sababu anaharibu miundombinu kwanza ya hapa. Hapa mara kwa mara huwa tunatengeneza mashimo hapa, lakini anaharibiwa na wale wale wanaoingia na malori yao hapa. Kwa hiyo nafikiri tunapotunga sheria zetu ndogo sasa, ikiwemo za ukusanyaji wa mapato, tujaribu pia kuliangalia hilo ili tuboreshe zaidi. Sawa.
Iwezekani mtu anapita hapa anafanya shughuli zake asichangie chochote. Mbona kwenye mabasi wanapita tu kupita tu chwa mara moja analipa.
Yani ipo.
Sasa huyo kalaa kakaa muda mrefu kafanya kazi zake.
Naam.
Basi kwa utaratibu, ikishindikana kama mnatoza shilingi 3,000 kwa kulala, basi mtatoza hata shilingi 2,000 kwa mchana, hata shilingi 1,500, hata 1,000 atakuwa ameichangia halmashauri.
Au 1,000 kwa mchana ni sawa sawa na sisi ndo. Na sisi ndo tuliona hiyo.
Fanyeni taratibu lazima, hata kama ni kwa shilingi 1,000, kwa sababu mtu kapita akapaki kufanya shughuli zake, atatoa hata 1,000, anaelewa, mnampa shilingi 3,000. Hebu fanyeni hilo, mchukue mlete mapendekezo tuje tuwa. Miundombinu itaendelea kuharibika hapa. Kuna siku moja tapita kiongozi hapo, watu wanasema kwamba hapa tunatoza pesa lakini parking ni chafu. Kiongozi akatoa tamko kwamba jamani, sasa kumbe mnachukua pesa za watu lakini hamboreshe mazingira. Anasema msitoze sasa, tutakuwa tuna hasara sisi. Kwa hiyo myachukulie hatua yale, turekebishe mambo yetu yale vizuri hapa. Parking ikae vizuri, mheshimiwa, nafikia hizi pesa ndio zitasaidia kurekebisha hii miundombinu. Choo chetu kaa vizuri hapa. Wakifika watu wapende mazingira, wasiyachukie. Hata kama mtu anatoa pesa yake mfukoni ajisikie vizuri, itakuwa umemtendea haki.